Na taarifa ambapo tukikujuza ni kuwa idadi ndogo ya wapiga kura ilishuhudiwa leo kwenye chaguzi za maeneo ambapo tume ya IEBC iliahirisha zoezi hilo tarehe 9 mwezi huu. Uchaguzi wa ugavana uliandaliwa kwenye kaunti za Kakamega na Mombasa, huku ule wa bunge ukifanyika katika maeneo manne tofauti nchini.
Maeneo ambapo uchaguzi umefanyika leo baada ya kuahirishwa tarehe 9 mwezi huu yameshuhudia idadi ndogo ya wapiga kura. Miongoni mwa maeneo ambapo Wakenya walipiga kura ni katika kaunti ya Kakamega na Mombasa ambapo uchaguzi wa ugavana uliandaliwa. Wakati wa zoezi hilo, idadi ndogo ya wapiga kura ilijitokeza katika maeneo bunge ya Kacheliba huko Pokot Magharibi na Pokot Kusini. Uchaguzi huo wa ubunge ulianza mapema leo asubuhi katika maeneo bunge hayo mawili, huku wapiga kura wachache wakijitokeza katika vituo vya kura, huku wapiga kura 58,406 wakiwa wamesajiliwa katika eneo hilo. Mbunge wa sasa David Pkosing anatetea wadhifa wake dhidi ya Simon Kalekem wa UDA na James Teko ambaye ni mgombea huru. Katika eneo bunge la Kacheliba, mbunge wa sasa Mark Lemunakol anawania kiti hicho kupitia tiketi ya UDA dhidi ya Titus Lotee wa chama cha KUP na John Lodinyo wa KANU. Kacheliba ina jumla ya wapiga kura 50,268 waliosajiliwa.
And then you can't push interest, external interests to our people. Our people, and today, people will now know that it is good Mwananchi is intelligent. Kwanza ya Pokot South ama Pokot. Yes, because our people, there's some anger inside our people from external forces trying to push their own selfish agenda to our people. That's what they're going.
We hope at the end of the day we should be able to get the MP for Pokot South. Generally, everything is running smoothly, and we hope it will run smoothly to the end. As you know, West Pokot in general is very, very peaceful.
Hali ilikuwa sawia katika wodi ya Nyaki Magharibi huko Imenti Kaskazini katika kaunti ya Meru wakati wa uchaguzi wa mwakilishi wa wadi.
Kutoka asubuhi tufungue kituo saa 12, watu wamejitokeza hata kama sio kwa wingi sana, lakini tunatarajia sababu ni mapema, watakuja na wataweza kuwachagua wa viongozi wao.
Kulingana na wasimamizi wa vituo vya kura, shughuli hiyo ilianza saa 12, lakini idadi ya wapiga kura ilikuwa ya chini ikilinganishwa na uchaguzi wa tarehe 9 mwezi huu.
Maana hatujaweza kuona zile ambazo tunaita kwa kimombo irregularities, na mimi nafurahi kwa timu ya IEBC wanaendesha zoezi hili zima kwa njia taratibu kabisa, kwa njia mzuri sana.
Uchaguzi uliahirishwa katika maeneo hayo manane baada ya kasoro kugunduliwa kwenye karatasi za kupiga kura za uchaguzi wa tarehe 9 mwezi huu. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.